Bwana asifiwe. Hema la maombi. Mnipungie mkono hivi kama mnaniona, hata wale wako nyumbani, kama unanitazama, nipungie mkono hivi. Mungu akubariki sana kwa kusalimia mtumishi wake. Naitwa ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND, na naleta neno la Mungu nikiwa hapa Eldoret katika madhabahu inajiita Hema la Maombi ama Prayers Tent Church. Niko katika ama tuko katika ghorofa inaitwa The White Rock, liko mji wa Langas. Ukielekea Kisumu kuna ghorofa iko, ukiingia kona unaingia tu kitu kama 400 meters hivi utapata ghorofa ambayo iko tu kwa lami inaitwa The White Rock. Tuko ghorofa la tatu, na Mungu awabariki sana ambao wanazidi kutazama mahubiri yetu, na Mungu awatende mema. Mimi nimekuja hapa kukuletea injili ya baraka katika maisha yako wewe mteule ambao unayenitazama, na kabla sijafika kukuombea nikuelekeze katika baraka, wewe utakayeamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu, neno la kukubariki. ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND hajakuja hapa duniani kuhubiri, kwa sababu kuhubiriwa mnahubiriwa. Hata sasa hivi ukiingia katika mitandao mahubiri ni mengi. Mimi nimekuja kukuletea kitu kinaitwa baraka kwa maisha yako. Hiyo ina maana ukiamini neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kwa dakika less than that minute nitakuwa nimemaliza kukupea neno tu kiasi na kukuelekeza katika baraka zako. Amen. Bwana asifiwe. Wengi wanaonaga kama hii, wanauliza ni ya nini? Unaweza kuwa na mgeni hapo katika mtandao. Unajua watu wanazidi kutazama, wengine wenye walikuwa wamewatch na wengine wageni. Kamba hii ni kamba ya kufunga mapepo ya umasikini ambayo inaweza kuwa inaandama maisha yako. Ina maana baada ya neno ambalo litaongea la Mungu kukuelekeza ama kukueleza Mungu amenituma hapa duniani kufanya nini, nitafunga mapepo za umasikini ambazo zimekuwa zikiandama maisha yako. Na hii kama nikifunga kwa ala tatu, kubali ama ukatae, kama utakuwa umeamini neno la ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND kwamba amekunenea kwamba anakunasua katika spirit ya umasikini ambayo sijui pengine ilitokana na familia yenu. Unajua kuna watu wanafuata tu na umasikini ambayo ilikuwa inafuata familia zao. Hata mimi siku moja nilikuwa mtu wa kawaida, lakini Mungu alikuwa anataka kunituma kwa mission ya kubariki watu. Nikamwambia Mungu, ninataka uinue maisha yangu kwanza, unifanye milionea. Ninapoambia hao watu wanataka kuwa mamilionea, mimi ulikuwa umenifanya milionea. Naye Mungu akakubali na akanibadilishia maisha. Baada ya kufuata instruction alizonipea zaidi nimetuongea na wewe, ninapokuambia kwamba ninataka nikutabirie kuwa milionea na maisha yako ibadilike, mimi already nimeshafanywa na nilikuwa wa kawaida kama wewe. Amen. Amen. Asante sana kwa sababu kuna wale tuliokuwa nao siku ya Jumapili katika nyumba ya Angel. Pengine hata ukitazama utajua nyumba ya Angel inakaje. Ninaposema niko na gari nzuri nilibarikiwa nayo, niko na nyumba ya kifahari Mungu alibariki na mtu mwenye kwao kulikuwa kanyumba kanyasi. Nilikuwa nikaangalia hivi nikakatabiria nikasema mimi sitawahi jenga nyumba ya nyasi, nyumba ya matope na nyasi. Kwa hivyo kama ni umasikini nilipitia ndani yake, lakini kwa sababu Mungu alijua kwamba anataka siku moja kunitumia hapa duniani kubariki watoto wake, nilipomwambia Mungu nibariki, ili ninapotabiria huyu mtu mwenye maskini, nimwambie Mungu amenituma nikufanya milionea kwa sababu fedha na dhahabu. Unajua Biblia, mimi mahubiri yangu nina quote Bible kwa sababu nimesoma sana. Hii maandiko inasema hivi, fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Kwa hivyo unapopata mtu ametajirika, wacha kusema huyu mtu wa shetani, kwa sababu hakuna mahali penye pameandikwa fedha na dhahabu ni mali za shetani, lakini kwa hii maandiko imeandikwa fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Mpiga picha, tunaendelea vizuri. Fedha na dhahabu ni mali za nani? Za Mungu. Hiyo ina maana kama unamwamini Mungu na uko katika maisha magumu. Kwanza sasa hivi Kenya tunapitia maisha mazito sana. Although hii mahubiri nataka ifikie mpaka wale ambao wako East Africa na wenye wako nje hata ya East Africa. Kabla sijakuja kukuhubiria katika nchi yako, tazama kupitia mitandao ya kijamii, ambapo katika YouTube yangu inaitwa ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND. Kwa YouTube utanipata, hata kwa Facebook utapata link za kuingia katika mtandao wa ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND. Na ukiamini hata katika video hii ama katika video zangu za mahubiri ya baraka ama katika neno la baraka ambalo Mungu ameniambia nikuje, mission yake ni kwamba anataka kubariki watu watakao amini. Lakini kama hautaamini, mimi nimetuma tu nikubariki. Kama hutaki kubarikiwa, unataka kukaa kwa maisha yako ya umaskini, ni sawa wewe kaa. Lakini kama utasikia umesema kwamba ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND nimekutana na video yake na Nimeamini kwamba nimepatana na video hii kwa sababu ninahitaji kubarikiwa. Na kama mimi nilibadilishwa maisha nikiwa mtu wa kawaida kama wewe, sasa hivi mimi milionea, niko naishi nyumba ya kifahari, niko na gari nzuri na niko na nyumba ya kifahari. Hata wewe Mungu aliyenituma kwamba nikuje nikutabirie utajiri kwa maisha yako, ninajua itakuhapenia, na itakuhapenia kwa njia moja ukishaamini. Lakini ukikataa, mara nyingi mimi nakwambia katika mahubiri yangu ama katika neno langu ambalo ninakupea kwamba Mungu huwa halazimishi, na ninakupeana sample na watumishi wa Mungu waliotumwa, wengine wakaamini, wengine wakakataa. Ni huwa ninakutabia sana. Kwanza napenda sana kutumia wakati wa Nuhu, akatuma ambie watu watubu ama wajenge safina pamoja naye, Mungu awaokoe, wakakataa. Walioamini kwamba hivyo ndivyo Mungu alikuwa amesema, wakaokolewa. Tukienda katika maandiko tutapata promise tofauti tofauti, hata ya baba ya wanadamu wote Ibrahim akapromisiwa one day atakuwa mbarikiwa na atakuwa na mtoto, kitu ambacho alishangaa, nitabarikiwa kwa nini? Kwa sababu miaka ilikuwa imeenda sana, lakini wakati ilipofika bado alibarikiwa. Leo kuna neno nataka nikugusie kidogo. Kuna watu wanaulizana, mbona mimi sijawahi patana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa kweli wa kunitabiria mambo na inifuate ama mambo yale ihappen. Ninataka nikwambie hivi, hata kukutana video hii sio kawaida. Wewe ambao umekutana video hii, inaweza kuwa Mungu alitaka siku moja ukutane na malaika nabii Samueli wa pili akutabirie na maisha yako ibadilike. Lakini mara nyingi Mungu huwa anasababisha wale watu ambao ni wazuri kufikiwa na ujumbe wa watumishi wake. Kama sasa mimi Angel Prophet Samuel the Second, kuna watu ambao tukikutana na wao automatically kuwatabiria jambo la maisha yao kubadilika, kuwatoa katika umaskini, kuwaleta katika maisha ya kitajiri. Kuna watu ambao Mungu alikuwa amepanga kwamba mimi niwafikie ili wabadilishiwe maisha, kwa sababu tukiangalia katika maandiko utaona wale watu wazuri, kuna venye watumishi ama wale baraka ama malaika mara nyingi unapata wanapitia karibu na boma zao. Kwa nini wasipitie kwa boma za wale wabaya? Kwa sababu hata wakipita pale hawana haja na wale watu, kwa sababu watawafanyia nini? Hakuna kitu watasaidia na wao. Hebu angalia malaika walipokuwa wakipitia katika barabara ya pale penye Ibrahimu alikuwa anaishi. Nataka ujiulize wewe kama mteule ama kama wewe mwaminifu ambao unaamini neno la Mungu, hebu jiulize ni sababu gani ilifanya wakapitia katika ile njia na ikawa kwamba kumbe pale ndio mzee Ibrahimu alipo, kwa sababu wale majamaa walikuwa wanapita wakienda zao, lakini maandiko yanasema walipokuwa wakipita, mteule mmoja ambaye mbele za Mungu alikuwa na kibali akawaona, akawaambia, ninawakaribisha kwangu, na waomba mkaribie kwangu. Na walipokubali kuingia katika nyumba boma yake, akawachinjia wakala na wakakunywa. Nataka uone ile, nataka tu tuulize swali, kulikuwaje malaika wakapita pale katika ile barabara? Kwa sababu yule mzee kuna mvuto ambao alikuwa nao wa kibibi, kwa sababu already yeye ni mtu mzuri, hadi Mungu alishatambua. Mungu anajua watu wazuri, ndiposa unaona mpaka alikuwa anatolea shetani ushuhuda wa Ayubu kwamba sijui kama umetazama pale duniani umeona kwamba hakuna mtu mwenye ako na roho kama Ayubu, hakuna mtu mwenye amependa na kuniamini kama Ayubu. Yaani mpaka Mungu mwenyewe anamshuhudia. Hiyo ina maana Mungu huwa anajua watu wake, hata kama hajamtendea anajua wewe ni wake. Wakati wale malaika walikuwa wanapita pale, Ibrahimu hakuwa ametendewa muujiza, lakini alikuwa amepromisiwa kwamba kuna uwezekano siku moja watoto wale watakuwa wengi kama nyota ambao wako na akaambiwa, tazama juu, hebu jaribu kuhesabu nyota. Alipotazama akaambia Mungu, mimi nashindwa kuhesabu. Akaambiwa siku moja uzao wako utakuwa umejaa duniani kama hizo nyota, hautaweza kuhesabu. Hiyo ina maana akawa kuna promise kama venye nakuja hapa nikutabirie nikwambie kwamba unaenda kuwa milionea kupitia neno la ANGEL PROPHET SAMUEL the Second. Inaenda kuvunja kila pepo ya umaskini ambayo inakuandama nyuma, upate mambo yako imeanza kubadilika. Unajua mimi ni sample mzuri sana. Wakati Mungu aliingilia shughuli zangu za kuniinua, aliingia tu kwa shughuli ambayo nilikuwa nafanya miaka nenda miaka rudi, sikuwa napata mapato. Nilikuwa nakaa tu mtu wa kawaida. Lakini alipoingilia kati, ile spirit ya utajiri ikaingia ndani ya kazi yangu, mauzo ikakuja mara 100 vile nilikuwa nauza. Same same kazi ambayo nilikuwa nafanya ikainuka na ikaanza kuwa na mapato ya juu sana. Hiyo ni kumaanisha sasa kuna spirit inaingia ndani ya ile kazi ambayo ndio nataka nikusukumie ingie hata kwa kazi yako, hata kama ni kazi ya mandazi, hata kama ni kazi ya mboga, utaweza kuziendea na holi na ulikuwa unaziendea na wheelbarrow peke yake, kwa sababu spirit ikiingia ndani yako ya kukutajirisha, Mungu atakuuliza uko na nini? Wakati mtumishi wa Mungu Moses aliulizwa na Mungu kwa nini mkononi, alisema tu niko na fimbo. Kubali hiyo, kubali ama ukatae. Ile fimbo ilitumika kufanya miujiza. Na miujiza ilikuwa inatendeka kwa nini? Ama ilikuwa inafanywa kwa nini? Kwa sababu wanadamu wengi sometimes ni vigumu sana waamini bila kuona maajabu maajabu. Lakini pia kuna wanadamu hata wakiona maajabu bado wanakuwa vichwa ngumu. Nilikuwa natazama maandiko katika New Testament, nikatazama wale waliomshika Yesu walipokuwa wakienda kumsulubisha. Kuna jamaa mmoja alitokelezea mwanafunzi wa Yesu, ni yule Petro, akakata jamaa mmoja masikio. Naye Yesu akamwambia, wewe Bwana Petro, hii vita vyetu Bwana sio vya kimwili, wacha mchezo Bwana, wacha mchezo. Akamwambia Petro, hivi vita vyetu sio vya kupigana na mwili. Kama ni kupigana na mwili tungekuwa tumetengeneza wanajeshi wapigane na hao watu, lakini kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili, Yesu akamwambia Petro, tafadhali wachana na hiyo maneno ya kutumia panga. Unajua Petro alikuwa mkali sana. Petro ukisoma maandiko alikuwa mtu mkali sana, na Yesu alimpenda sana. Hiyo ujasiri yake ilifanya wakati Yesu aliondoka ulimwenguni, aliwacha kanisa mikononi mwa Petro. Kwa nini? Alikuwa mtu mjasiri sana. Yesu akamwambia Petro, tafadhali, hii vita vyetu sio vya mwili na damu, wacha kukata watu kwa mapanga, wacha. Yesu akachukua masikio akarudisha kwa askari na ikaishikilia na ikarudi kwenye ilikuwa. Lakini kubali ama ukatae, wale watu walikuwa viburi, hata baada ya kuona muujiza ambao Yesu alitenda, kubali ama ukatae, bado walimshika Yesu na wakaenda kumsulubisha. Hata ule askari pengine alikuwa anaangalia nguo yake hivi, anaona damu ndio hii, lakini masikio imerudi, lakini bado aliandamana na hao watu wapeleke Yesu katika kumsulubisha. Mtu ambaye hakuwa na makosa, mpaka mfalme wa hiyo wakati alimwambia, huyu mtu sioni makosa yake yoyote. Hiyo ina maana wakati unapitia shida, usidhanie lazima kuwe wewe ni mbaya. Unaweza kuwa unahangaika na wewe mtu mzuri, unahangaishwa tu na maisha, lakini wewe ni mtu mzuri sana mbele za Mungu. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa amepanga kwamba Yesu Kristo lazima angepitia yale ili aokoe wanadamu wote, ilibidi ile mission imalizike. Hakukuwa na kitu cha kupita. Petro alipambana sana, lakini Yesu hata kuna wakati alimwambia, tafadhali wewe unanisumbua sasa, kwa sababu mission ambayo nimepewa kukuja hapa duniani ni kukuja kuteswa, nisulubishwe, na baada ya hiyo yote nitakuwa nimekomboa ulimwengu, na hiyo ilikuwa mission yangu ikitoka mbinguni. Kwa hiyo hakukuwa na jambo lolote la kufanya ile mission isimamishwe, na Petro alikuwa tayari kuisimamisha kwa sababu alikuwa ameona wameanza kuchezea Yesu vibaya. Amen. Nataka kusema nini? Wakati uko na roho nzuri ya kumpendeza Mungu, hata mtumishi mzuri kama ANGEL PROPHET SAMUEL the SECOND utakutana na yeye, aidha kwa mtandao ama pengine siku moja katika mkutano mkubwa tutakutana na wewe. Kwa nini tumekutana na wewe? Kwa sababu Mungu anataka nikutabirie na nikuambie jambo ili mambo yako ibadilike. Lakini kama wewe sio mtu mzuri, sio maajabu unaweza pata mtu anaishi kwa simu, kwa mtandao na hata wewe kukutana na video ya ANGEL PROPHET SAMUEL the SECOND. Kwa hiyo ukikutana nayo kwanza, kitu cha kwanza unafaa ujue kuna sababu ambayo imefanya ukutane na video hii ya ANGEL PROPHET SAMUEL the SECOND. Pengine Mungu anataka tu usikize neno, uamini, utabiriwe, mambo yako yabadilike. Lakini hiyo itakuhapenia aje kama utakuwa mtu mzuri mwanzo? Kuwa mtu mzuri ili Mungu anapotuma kibali chake, mtumishi wake yeyote anapokuja kwa maisha yako, kama wewe alikuwa abadilisha maisha yako, at least apitie karibu na wewe, kwa sababu naambiaga watu kwamba hii dunia kama kuna kitu hatari ambayo unaweza kukutana nayo ni wewe mwenye unataka baraka, alafu kwanza yule mtu mwenye anafaa kuconnect na baraka zako haukutani na yeye. Amen. Unajua baraka ziko tu na hao watu wenye uko na wao. Mtu mwenye atakuconnect na ile blessing yako ndio mkutane na yeye, mkutane na yeye. Alafu ile sasa process ianze na imalizike na ikuwe kwamba umebarikiwa. Hiyo inakuwa shida. Utapata kama unatuzidi hata jirani yako. Tunasikia Yesu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu unaweza kuwa unatuzidi jirani yako na kumbe yeye ndio connection yako ya baraka za umilionea ziko na yeye. Lakini wakati ulikosa upendo ukakosa nini? Mkapoteana na ule mtu, mtu akaenda mbali, wewe ukaenda mbali, ikawa kwamba kumbe baraka zako zilienda bila wewe kujua. That's why tuliambiwa penda jirani yako kama nafsi yako, yaani mhurumie na mpende, kwa sababu huwezi jua, pengine wewe utamsaidia akaona njaa, umsaidie 200, pengine kesho yeye atakuokoa, akuitie kazi ama akuambie idea ambayo itafanya maisha yako ibadilike. Na ukimdharau ukamchukia mapema ukapoteana, hiyo ni kumaanisha disconnection ya utajiri ikawa imeanza kwenda mbali zaidi. Sasa huyo mtu utampata lini? That's why tunakuwa penda jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu huwezi jua huyo jirani yako. Jirani yako ni mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe. Huwezi jua huyo jirani yako kama yeye atakunasua kwa umaskini. Huwezi jua, maybe Wakati ANGEL Prophet anakuja kukutabiria na kutabiria utajiri, alafu kumbe hiyo utajiri connection yake itakuwa kwa jirani yako. Alafu wewe na shida zako za kukosa upendo, ati mtu anakuambia kabisa kabisa hana unga ya kupika jioni, na umeweka 20,000 ama shilingi 5,000 umeiweka kwa mattress ndani, lakini mtu analala njaa ukiwa hapo, na unangojea siku moja ukuwe milionea kwa sababu ulitabiriwa na angel, haitawezekana. Hebu toa ili na wewe utolewe. Wewe utatoa leo 200 ama 500 mpe anunue ile unga, lakini wewe na wewe hata kama sio kupewa utapewa. Huyu huyu jirani ama mtu mmoja atatumwa kwako, ndio neno la angel ama ile unabii wa angel utimie ndani yako. Atatuma mtu akuambie kakitu, akwambie hey, kuna kabiashara siku hizi fulani na ni kama ni kabiashara kazuri ndiko ninafanya, si ujaribu hata wewe. Haya, kwa hiyo wakati useme na mimi wacha nijaribu. Wakati unaenda kujaribu upate ile kazi imefaulu, kutokana na ile kazi upate wewe umetajirika mpaka kuliko mwenye alikwambia, kwa sababu wewe ndio Mungu alitaka ukonektiwe na huyu mtu, ndio sasa utajiri yako inaanzia hapo. Lakini kwa sababu wewe ni mtu mwenye huna upendo, haupendi Mungu, haupendi watu. Kwanza Mungu anasema kama haunipendi, kama haupendi watu ndio wana wao pia unashindwa kunipenda wengine. Na unajua Mungu anakuambia hivyo kwa kupenda kama watu ndio karibu na wao, kwa sababu anajua hawa watu ndio watatumia ili ubarikiwe. Utapata idea hata kama hutapewa, utapata idea kutoka kwa mtu huyo mwenye unaongozana naye. Ulitabiriwa Yesu, yeye ndio alikutabiria na akakwambia ndio utakuwa milionea. Lakini je, wewe uko na tabia zako ziko na nani pale tunaita pale mashinani? Amen. Inafaa tujichunge sana na tujue vile Mungu anafanya kazi. Wale malaika baada ya kupita kwa ule mzee Ibrahimu, wakambariki na wakamwambia mwakani tutarudi na hapa tutapata kuna mtoto. Hiyo wakamaliza, wakateremka mahali walikuwa wametumwa katika nchi ambayo ilikuwa imekosea Mungu, baba Mungu alikuwa amekasirika sana. Akawatuma wale malaika kama wapelelezi. Baada ya kutoka kwa mzee, wakateremka kwa ile nchi ambayo ilikuwa inaitwa Sodom and Gomorrah. Walipofika, nataka tena uone tena, wamepitia tena kwa namba mtumishi mwingine tena. Wakapitia kwa mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Loti. Na ukiangalia Loti tabia zake hata venye alibehave baada ya kuwaona wale vijana na kuwakaribisha tena kwake. Nataka uone, yaani mtu mzuri tu Mungu anajua tu huyu ndio mtu mzuri. Mtu mzuri tu kweli Mungu anajua ni mtu mzuri. Wale watu wakaingia tena kwa Loti. Baada ya kuingia kwa Loti ndio wale watu wa ile nchi tabia zao zile mbaya ambazo walikuwa wametenda mpaka Mungu alikuwa amekasirika. Hadi ametuma malaika wakuja wapeleleze kama wale watu bado vile vile wako. Malaika walipofika kule wakaproof kweli hawa watu kweli sio watu wazuri. Kwa sababu walitaka kuwatoa mpaka kwa nyumba ya yule mtumishi wa Mungu ili wawafanyie madhambi, wawafanyie vibaya, kwa sababu walikuwa wamezoea kufanya tabia mbaya sana kwa ile nchi. Nataka uone yule mtumishi wa Mungu tena akaokolewa, akaambiwa nchi tunakuja kuichoma na kuimaliza kabisa, na wewe tutakuokoa kwa sababu umeonyesha roho nzuri. Lakini hata sitaki kuongelea chenye alichotendewa, lakini nataka tu ujiulize, ilikuwaje malaika wakapita karibu na yule mtu? Kwa sababu yule mtu kuna spirit ya nayo, spirit nzuri, hadi malaika wanapokuja wanajipata kuwa kwa karibu na yeye bila hata kujua kama pengine mtaji, lakini kwa sababu kuna mvuto, kuna spaki inavutianga mambo ya Mungu, kuna spaki inavutianga unabii ule ambao unakufaa kwa maisha yako, unapata umekufikia wewe. Amen. Amen. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka uwe mtu mzuri mbele za Mungu, ili ninapokutabiria baraka itakufuata kwa njia kirahisi sana, kwa sababu kama umetoka umetekeleza mapenzi ya Mungu kuwa mtu wa upendo, kwamba mtu hawezi lala njaa ukiwa hapo karibu na yeye, utamshikilia kwa sababu hujui wa mtu ni kitu gani atakuja kukuambia kwa maisha yako, na wewe maisha yako ibadilike, upate hata umekuwa wa maana zaidi hata kuliko yeye mwenye alikwambia. Amen. Amen. Unajua mimi sihubiri. By the way, hiyo maneno ninakupea ya kukutia nguvu ili ujue ninapokutabiria ni mbinu gani zitafanya baraka zako ziwe rahisi kuzikamata. Hiyo ndio kitu ambacho nataka niongee kidogo. Sijui tuko dakika ngapi hapo ili nijue kama nikumalizia.
Karibu saba.
Ya?
Karibu 7, 8 hapo.
Ndio imebakia. Imebakisha, mwelekezo wangu ananiambia imebakisha dakika kama 8. Na kwa hiyo dakika 8 sitaki niongee maneno mingi, nikose kukuombea, nikose kukutabiria, nikose kuambia Mungu aliyenituma nibariki wateule wake duniani, nisikose kufika katika hicho kiwango. Nataka tu wewe ambao unaamini kwamba Angel, unajua unaniona unashangaa, ukiniangalia tu hata bila kukwambia jina utajua mimi ni nani. Malaika Mikaeli yuko ndani yangu, na mission ni kupigana na mapepo za umasikini zenye ziko ndani yako.
Nimekuambia hii kamba naenda kutumia kufunga mapepo ambazo zinakuandama. Na ukiamini kama nimeilalamikia, ukiangalia utaona sio kama ya kawaida, kumaanisha mimi nimefanya dhabihu hii kamba ambayo iko na madhabahu yake, ambayo ni kamba ya kufunga umaskini hiyo. Kama mtu alikuwa anakuambia utaishi na miaka yako yote ukiwa maskini, sasa mwambie umekutana na ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND na amefunga mapepo ya umaskini kwako, na hakika kubali au ukatae, yeye aliyenibariki akanifanya kuwa mtu wa ajabu duniani na nilikuwa wa kawaida kama wewe, hakika hata wewe atakubadilishia maisha, kwa sababu amenituma na amenitendea mimi ili ninapokuja kwako nikuwe kwamba niko na garantii kwamba yuko pamoja na mimi. Amen. Amen. Nataka tu tuinuke juu kwa miguu yetu. Na kwa sababu kuna watu wako mpaka katika mitandaoni. Wewe wako katika mtandao maybe utaniona kwa TV yako ama kwa simu yako. Utaamini pamoja na mimi. Na useme neno moja, ninaamini huyu malaika nabii Samueli wa pili kwamba ametumwa kwa ajili ya maisha yangu. Na ukiamini, kubali ama ukatae ukiwa mbali, itakuwa penia. Amen. Na kwa sababu nitakapoomba nitamaliza tu ibada yangu. Wewe ambao uko hapo unataka kutoa zaka na sadaka zako, aidha uko kanisani ama uko katika mitandao, unaweza toa zaka na sadaka zako, ili tunapoenda katika ombi la kumaliza. Mimi nikimaliza hiyo ninamemaliza kabisa. Unaweza kuwa uko hapo, kuna wenye wanasemaga niwape namba ya simu kwa sababu wanataka kusimama na madhabahu ama kutoa sadaka ya kuonyesha kwamba wameconnect na hii madhabahu na wameiamini. Uamini sio mchoro wa namba yangu. Namba yangu by the way ni public. Tangu nilipoanza maisha ya kuhudumia Mungu, namba yangu haikuwa ni namba ya kuficha ficha. Namba yangu ni public ama ni namba ya watu wote. Nitakupa namba ya simu, aidha unataka kuniandikia ama kuniambia jambo ama kutoa dhabihu, kusimama na madhabahu ya hema la maombi na useme ninasimama na ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND anapotabiri mambo yale ambaye anasema ni kweli kwamba nimeconnect na madhabahu yake. Ninakupa hiyo nafasi. Namba yangu ya simu ni 0728 016 700. 0728 016 700. Utakapokutana hiyo video, ukitaka kuamini Mungu kwa jambo lolote, hata kama ni kutoa dhabihu yako, usikie ukiwa ni kama uko na shida kufanya vile. Fanya vile kwa sababu wale watu pia wanatenda jambo kwa imani, kusema hii madhabahu ndio iconnect na watu nitoe kitu cha kuonyesha angel kwamba nimeamini neno ambalo limewekwa ndani yake na baraka. Nitakuwa jambo la maana sana, kwa sababu pia leo dhabihu imefikia na Mungu. Wakati mmetenda kitendo kama mimi ndio nifike kiwango chenye niko, nilitenda sana jambo la madhabahu, kufanya dhabihu nilifanya sana, kwa sababu nilijua hii ndio itaninasua. Kwa nguvu zangu sitaweza, lakini nikitenda matendo ya kufanya Mungu aone penye ninafanya mbele zake, atanikumbuka na ni kweli mambo ilinihapenia. Kwa hivyo wewe ambao uko hapo, kama utaamini, unaweza follow our page hiyo ya ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND kwa YouTube na kwa Facebook, na pia unaweza andika comment yako hapo, na pia unaweza subscribe na kutuma ile ujumbe ama kushare ile ujumbe ili wafikie wengi. Na bila kutupa wakati, nataka tuende tu mbele za Mungu ili nifanye kama vile nilivyoambiwa, kufunga mapepo, kutumia kamba hii ya gold. Hii kama ukiangalia vizuri ni ya gold, na ninakwambia hii kamba ninapoifunga ninajaribu sana niweke vizuri, kwa sababu yule atakayefungua ama mtu akiweza kufungua inaweza kuletea shida ya umasikini ya watu wote ambao ilikuwa imefunga. Kwa hivyo wewe ambao uko hapo, uitazame vizuri sana kama hii. Ni kamba smart sana, lakini ni kamba ambayo si ya kuchezewa. Na Mungu akisema kitu amesema. Akisema nitumie hii kamba kufunga mapepo, kubali au ukatae, hiyo kamba itakuwa imebeba hizo mapepo. Yesu akaambiwa chukua matope, ama akachukua matope na akapaka jamaa macho, na jamaa akapona. Sasa hivi kuchukua matope nipake hutapona, kwa sababu ilikuwa ni kile kitu kilichotoka katika ufalme wa mbinguni kikasema ni matope itakuponya. Hiyo ndio happen. Mnakumbuka mtumishi yule jamaa jemedari mkuu ambaye alikuwa na kiburi sana, alipoambiwa enda nao katika mto Yordani, akaanza kusema kwamba kwao kuna mito misafi kuliko Yordani, lakini akaambiwa na mtumishi wa Mungu, nimesema mto Yordani. Wenzake wakamwambia umeambiwa jambo kidogo, kuenda tu kuoga tu. Mtumishi wewe mkubwa wetu, kwenda tu kuoga peke yake, si wewe tu kuoge. Na alipotii neno la mtumishi wa Mungu akaoga kwa mara saba, mwili wake ambao ulikuwa na ukoma, ugonjwa ambao ulikuwa mbaya zaidi, ukapona ukawa kama mwili wa mtoto. Sasa Mungu akisema jambo lolote huwa tunatenda vile ametuambia. Na wewe naye usiwe kudharau, ukidharau useme hii kama haiwezi kufunga mapepo zangu, shauri yako. Kama mapepo zako na masikini unataka kuendelea kuwa Shauri yako wewe endelea, kwa sababu wewe unahangaika, lakini ukiamini na utii, kwa sababu utii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Wacha niingie katika maombi ili nifunge mapepo ambazo zimekuwa zikiandama maisha yako. Baba wa mbinguni, nimekuja mbele zako, ni asante kwa sababu ulinituma na ukaniambia nitabirie watu ambao wataamini neno lako kwamba utawabadilishia maisha yao. Kuna ndugu na kuna dada ambaye ameamini neno lako ambalo umeliweka ndani yangu. Mfano wa ajabu, ninafunga spiriti ya umasikini ambayo ilikuwa inafuata huyu mteule kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili nafunga hiyo mapepo za umasikini ambazo zimekuwa zikiandama huyu mteule, na kwa mara ya tatu nimefunga kamba hii ambayo niliamuru kwamba itafunga mapepo zote ambazo zitakuwa zikifuata huyu mteule. Mfano wa ajabu, ama zenye zitakuwa zilikuwa zinamfuata. Kuanzia dakika hii hakuna pepo ambayo iko na mamlaka juu ya maisha ya huyu mwenye ameamini neno la ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND. Ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu hizi mapepo sasa hazina mamlaka juu ya maisha ya huyu mteule. Katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen and amen. Kubali ama ukatae, mapepo zote ambazo zilikuwa zinafuata huyu mteule, hata kama unaona sijaomba sana, hizo mapepo zimefungwa kwa mwenye ameamini. Lakini kama hujaamini utakaa nazo, lakini mwenye ameamini sasa hizi ziko hapa, na mwenye anaweza fungua hii kama ni anaweza pata shida, lakini wewe haitakurudia tena. Kwa hivyo hii kama anaweza kuiweka vizuri zaidi, hata kwa madhabahu nyingine ama kwa wakati nahubiri tena, siwezi hubiri na hii kamba, nitahubiri na ingine, kwa sababu hii itakuwa imefungiwa mahali pa kufanya ikuwe safe, mahali penye haitawahi kukutana na mtu kufungua, kwa sababu inaweza letea mtu shida kubwa sana ya maisha. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Ubarikiwe sana mahali popote ulipo duniani. Mungu awatende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Be blessed. Amen. Nataka tuinuke.